Ukitaka kumjua mtu ambaye anaongozwa na haya maisha ya tamaa, kuna ishara tatu. Ishara ya kwanza ni kwamba utapoteza mwelekeo mara kwa mara. Kila chochote unachoanzisha tu, ikikaa siku moja, mbili, mwezi, miezi miwili, unahama, unaelekea kwingine. Hauna uelekeo ambao unakuwa na njia inayofahamika kwenye maisha yako. Ishara ya pili ni kwamba mtu wa hivi ana tabia ya kubadilisha maamuzi yake kwa haraka. Atakuwa ni mtu ambaye hana msimamo kwenye maamuzi yake, au maamuzi yake hayawezi yakadumu kwa muda wa kutosha. Na ishara ya tatu ambayo hii ni wazi kabisa kwa watu wengi ni ile tabia ya kupenda kujilinganisha, kwa sababu kila mara anatafuta kinachong'aa, kinachopendeza, kinachovutia, anatafuta trends tu, na mtu fulani akiibuka sehemu fulani ataona amenizidi, mtu mwingine akiibuka kule anaona hata mimi ningekuwa hivyo. Anakosa msimamo na anataka ajilinganishe na watu wengine. Tamaa inampeleka, ni kwa sababu hana picha inayoongoza maisha yake. Sasa ukishajigundua uko kwenye hii hali, cha kufanya ni kujiondoa tu, na kuna njia tatu za kuweza kujikomboa na hii hali. Njia ya kwanza ni kuzitambua tamaa zako. Hicho ndo kitu cha kwanza. Njia ya pili ni kujifunza kujua thamani ambayo unaitoa kwa watu na thamani pia ambayo unaipata kwa watu. Ndo hapo utakapopata heshima yako, ndo hapo utakapotambulika, utakuwa na identity yako. Njia ya tatu, hii ni ya muhimu sana, ni kwamba usikubali kuongozwa na hisia peke yake. Hisia zipo, hatuwezi tukazikataa, lakini tumia logic, tumia akili hata kama hisia zitakuwepo. Ukikubali kuongozwa na hisia kwenye kila maamuzi unayoyafanya, utakuja kuiumiza sana akili yako baada ya kupata madhara mabaya yanayozalishwa na hisia. Ruhusu akili ivalidate kila maamuzi yoyote unayoyafanya.